Ni noma sana. Kucreate contest ni ngumu sana. Ni chungu sana. Kwa nini nasema ni chungu sana? Leo Samaritan ameenda kufanyia loyalty test mama ambayo ako pregnant almost mwezi 7 sahi na jamaa wake wa rasta. Na madada wetu, jiheshimu, sisi pia tutawaheshimu. Mtu ako pregnant na unavaa matako wazi, unavaa paja wazi, so unavaa nguo fupi ndio huko ndani ipate fresh air, au unavaa nguo fupi mimba imekupeleka uvae nguo fupi? Si hizi mimba itaonyesha watu vituko. Hata mimba ikikwambia utembee uchi, utatembea uchi. Hmm? Vitu zingine unaangizia mimba, lakini si mimba, ni tabia yenyu kuvaa vitu fupi. Ni kama unapata mtu ako na mimba, anawambia mimba imeniambia nivute bangi. Huyo mtu alikuwa anavutanga bangi kitambo, si mimba imemwambia avute bangi. Kwani mimba ndio inavuta bangi? Unasikia mtu anasema ni mimba imeniambia nikunywe pombe. Huyo mtu ni mkunywaji pombe. Mimba niambia nikule mawe. Huyo ni mtu nakula mawe. Mimba uniambia ni chiu miraa. Huyo ni mtu ya kuchiu miraa, si mambo ya mimba. Sasa huyo amevaa mini skirt. Sasa mimba ndio imemwambia avae hiyo. Si ni ufala tu. Si ni ujinga tu ya wanawake. Unavaa kitu kama hii, huwezi inama. Unavaa kitu kama hii, inaonyesha paja yako na uko na mimba. What is this? Ni kama unajiona bado uko kwa market. So, hiyo si your point. Kwa sababu hiyo ni tabia zao, hatuwezi change. Ukiwaambia ukweli wanakasirika, wanasema unaingilia maisha yao. Wanasema hajafundishwa na mama yake, atafundishwa na mlimwengu. Mlimwengu atafundisha. So tuende kwa point yetu direct. Amefanyiwa loyalty test. Ndio mimi nasema wale ambao wanafanyiwa loyalty test ndio wakumbafu, ndio wajinga, ndio useless, ndio stupid. Unasimamishwa kwa barabara kwa sababu ya 10,000, 20,000, 5,000, 2,000, unakubali ndoa yako ivunjike kwa sababu ya message. Unakubali ndoa zako iharibike kwa sababu ya tamaa ya pesa 10,000. Na unajua una cheat. We mwanaume unajijua una cheat. We mwanamke unajijua una cheat. Alafu unasimama hapo kujifanya you are loyal ili ufanyiwe loyalty test. Si ni ukumbafu hali ya juu. Mi wale na blame si wale nafanya loyalty test. Mi na blame wale wanakubali kufanyiwa loyalty test. Ndio wajinga, ndio wakumbafu hali ya juu. So angalia huyu rasta. Anajua ana cheat na boss yake, anajua anamanga boss yake, anajua anadinya boss yake, anajua akona mtu akudinya anadinya. Lakini bado anasimama tu hapa, anakuwa tu kadinyo. Anasimama tu hapa, anajifanya ako loyal ili afanyie loyalty test apate 10,000. Na amejua yeye ni kadinyo. Anadinya boss, anadinya jirani, anadinya takataka zote. Na bibi yake ako kwa mimba, ako kwa situation ingine mbaya sana. Unajua watu wako na mimba wako risk sana. Kwa sababu gani? Wako watu wawili hapo. Ukimstua unaweza hata muua. Ukimstua unaweza hata kupea encourage hiyo mtoto apoteze. Hata kama iko mkubwa hivi, azae mtoto ambao amekufa kwa sababu vitu umemfanyia. So umemkosea huyu mama heshima, kumbreak heart kwa sababu we ni kadinya, Rastaman kadinya, na umejua we ni kadinya, unadinyana huko nje na bado unasimama hapo ufanyiwe loyalty test na unajulikana, utapatikana we ni kadinya tu, unadinyana huko nje tu. So kitu iko. Samaritan amefanya kazi yake kama kawa, lakini Samaritan pia saa ingine angalia situation ya mtu. Mtu kama ako na mimba kama hii situation yake, saa ingine alikuwa anapelekwa clinic, saa ingine alikuwa anapelekwa lunch. Hasa angalia, huu mama umempea stress. Kama atazaa, atazaa na stress. Hata huyo mtoto sijui kama ataita stress, sijui kama huyo mtoto ataita loyalty test. So angalia kitu umeletea mama. Mama amefaint, amekosa nguvu. Mama ameanza kumwaga maji. Unampeleka hospitali haraka haraka. Hujui hali yake iko wapi.
Lakini pia haukujua hali yake itakuwa hivyo, haukujua result itatoka hivyo. Lakini huyu kadinya wa rasta hapa, bali alikubali tu mimi ni kadinya, niko na mtu na dinya, so tufanyie loyalty test. Yeye anakubali tu unafanyia loyalty test na upatikana na cheat. So anaingiza bibi yake kwa hiyo situation kama hiyo. Hmm? Hii dunia ina mambo kweli. Yaani siku hizi watu wamechukua cheating tu ni kama kunywa kahawa. Watu wamesema wameweka tu kudinyana tu ni kama kukula lunch au kukula breakfast. Rastaman, bibi yako ako na mimba hivi, jana usiku ulilala kwa bosi yako kumdinya huko tena na kulipa 50,000 kumdinya. Eh. Hata we mwanaume unaweza wacha bosi yako amekuandika kazi na bado anakulipa juu ya kumdinya. Hmm? Wanaume. Hmm? Na Rastaman amejua yeye ni mdinyaji na anakubali kufanya loyalty test. Nani mjinga katikati Rastaman na mtu amekufanyia loyalty test? Si Rastaman ndo stupid huyo ako hapo, na bibi yake ako na mjamzito hapo, ako na mtoto wake, angalia amelemewa, hata bila amekaa ni kama hatafika asubuhi kama hajaproduce malaika. Alafu kunguni hapa anaenda tu kugawa tu hizo mayai yake kila mahali. So ni very painful, na tumeona result yake vile imetoka, vile mama ameumia, vile mambo imekaa, hatuwezi sema nyingi, lakini tunamuombea mama. Na jana alifika hospitali vizuri, alitibiwa vizuri, amepona vizuri, hata kama amefungua, najua amefungua vizuri, lakini tunamuombea aendelee kuishi na maisha mzuri sana. So huyu mama utawachana na yeye akikuwa na mimba hivi, utawachana na yeye akizaa, kwa sababu we kadinya sasa umepatikana una cheat, na result ya kupatikana una cheat unawachana. Na first of all, nyinyi ulikuwa mmeoana au ni mpango wa kando? Kwa sababu kama nyinyi ni mpango wa kando, ulikuwa unafanya umalaya, ulikuwa unafanya ukahaba, kwa sababu dating na mpango wa kando, dating and come stay, hizo ni umalaya zote, na matokeo yake ndio hii inatokanga mbaya. Matokeo ya kila kitu ambao ni haramu inatokanga nini? Haramu pia inatokana na uchungu yake. Angalia, umewachana kwa njia mbaya na hujaoana, mtu amekuchafua, mtu amekuchafua mpaka amekupea mimba, mwishowe hajakuoa, we si bibi yake wala si bwana yake, anakuacha hivyo kwa sababu hiyo jinga yenyu ya kusema una date na umedate hiyo mwaka zote 5, mwaka zote 7. It's so painful. Like the video, share the video, support the channel.